24 24.
Mathayo 24:24 inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Tazama, nimekwisha kuwaonya mbele. Basi wakiambia, yuko jangwani, msitoke; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Jina la Bwana litukuzwe. Ni vile neno linavyotuambia katika Mathayo 24:24 imesema kuwa maana kutatokea manabii wa uongo, maana watatokea manabii wa uongo, watatokea manabii wa uongo na makristo wa uongo na wa uongo, na watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule. Jina la Bwana litukuzwe. Hao watu, neno la Mungu linasema, maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo ambao watatoa ishara kubwa, ambao watatenda miujiza, hata yamkini walio wateule kama mimi na nyinyi wote wateule wanaosikiliza neno hili, nao wapotee kwa ajili ya ishara hizo. Lakini mstari wa 25 inasema kuwa tazama, nimekwisha kuwaonya. Yaani Bwana Yesu pia akasema nimekwisha kuwaonya mbele, kwa sababu anajua jinsi vile anavyotuonya mbele, anajua hawa makristo wa uongo wako njiani, wako wameshafika, watatoa ishara kama vile watu wataamini, watu watasadiki wakiona hawa ni watumishi wa Mungu, lakini si utumishi, bali ni manabii wa uongo ambao wanakuja kuharibu neno la Mungu. Basi wakiwaambia yuko jangwani, msisadiki; yumo nyumbani, msisadiki. Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekane kama hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa popote ulipo mzoga, ndipo wakusanyikavyo tai. Lakini mara baada ya dhiki ya siku zile, jua litatiwa giza na mwezi taanguka mbinguni, na nguvu za mbingu zitatikisika. Ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni, ndipo mataifa yote ya ulimwengu watakapoomboleza na watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbingu pamoja na nguvu na utukufu mwingine. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wana wa Mungu, tujue kuwa Bwana yu njiani, Bwana yu karibu, anakuja na anarejea ili kusudi kuchukua walio wateule.
Ambao watakuwa wamejitayarisha, ambayo ni kanisa lililo teule, ambalo ni kanisa lililo safi mbele za Mungu, ambalo litafanya bwana harusi ambaye Yesu Kristo akija atalinyakua. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo ninafurahi kwa ajili ya neno la siku ya leo. Ninalitukuza jina la Mungu kwa ajili ya wema wake na kwa ajili ya fadhili zake. Tukae tukijua manabii wa uongo wamo njiani. Manabii wa uongo tuko nao mahali hapa. Manabii wa uongo saizi wanatenda ishara kubwa, wakinyang'anya watu mali zao, wakiwatanganya, wakisema sisi tumetumwa na Mungu, lakini ni uongo, kwa sababu neno ndilo linalotuamua. Pima kila huyo nabii, pima kila Mkristo ndani ya neno la Mungu, ili kusudi ukamtambue, maana watajulikana tu kwa matendo yao. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo wacha tuamini, tuombe kwa ajili ya neno hili. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno hili, likaweze kuwa neno la faraja, likaweze kujenga mioyo ya wana wako, ili kusudi wakaweze kujihadhari na manabii wa uongo ambao watakuwa wakijidanganya na unabii wao, bali Mungu ukaweze kutia kiza matendo yao na mienendo yao katika jina la Yesu Kristo. Angazia wana wako nuru yako katika jina la Yesu Kristo, naomba na nitakushukuru. Amen.